Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwako mama unayenisikiliza, kwa Mungu yanawezekana. Yale yaliyokushinda wewe kwa akili zako na fahamu zako, Yesu anaweza kuyatatua. Wala usikubali kunyamaza nayo, wala usikubali kunyamaza kimya. Yesu anaweza kutatua hiyo changamoto uliyokwenda kuwa nayo. Maandiko tunayapata katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 7 na mstari wa 11. Maandiko yanasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Nao au alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote anasema hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Hali za mwanaume Yesu ambaye yeye ni mwanaume wa wanaume. Linamsema Yesu ambaye amejawa huruma. Linamsema Yesu ambaye amejawa huruma kwa watu wake wanaopata changamoto na taabu mbalimbali. Huyu Yesu hapendi watu wake kuteseka. Ninaposoma haya maandiko, ninamuona mama moja, Biblia inasema alikuwa ni mjane. Anapozungumza kwa habari ya kuwa alikuwa ni mjane, tafsiri yake ni kwamba mume wake alikuwa amekufa, alikuwa hana mume, maana alikuwa amekwisha kutangulia. Lakini huyo mume alipokufa, alimwachia huyu mama faraja, faraja ambayo ipo katika dunia, ambayo ilikuwa ni watoto wake, ama ilikuwa ni mtoto ambaye naye alikuwa amebaki na huyo mama. Huyo mama pamoja na kwamba alikuwa na msiba wa mume wake kuwa amekwisha kufariki, lakini bado alijifariji kwa kuwa alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa pamoja naye. Maandiko yananiambia wakati Yesu akiwa katika safari zake na majukumu yake, aliweza kufika kwenye mji mmoja na sehemu moja mahali palipoitwa Naini, akawaona watu wameichukua maiti au wamelichukua jeneza wanakwenda kuzika. Akamwangalia huyu mama mjane, akamwonea huruma, kwa kuwa huyu mama alikuwa na huzuni na machozi mengi, kwa kuwa mara ya kwanza alikuwa na mume na watoto, lakini mume amefariki. Alipokuwa mume amefariki, amebaki na mtoto, ikawa kama faraja yake, lakini pia na huyo mtoto akafariki.
Yesu anapomwona huyu mwanamke anamwonea huruma, huyu mama mjane anamwonea huruma, lakini huruma yake haikufanana na huruma ya wanadamu. Huruma yake ilikuwa imebeba matokeo na kupindua na kugeuza yale ambayo hayawezekani kwenye akili za wanadamu, kuanza sasa kuyatibu majeraha ya huyu mama mjane. Maandiko yananiambia alipomwonea huruma hakuishia kumwonea huruma kama zilivyo huruma za wanadamu wa leo, kama zilivyo huruma za wanadamu wenye mwili wa nyama wa leo. Akaweza kuambia wale watu ambao walikuwa wamechukua ile maiti wanakwenda makaburini kwa tafsiri ya kwenda kuzika. Maandiko yananiambia mwanaume Yesu akaisogelea jeneza, akanena maneno haya, akasema, ninasema kijana, inuka. Maandiko yanasema yule kijana tangu saa ile kutoka kwenye jeneza akainuka, na alipoinuka akamchukua yule kijana akampelekea mama yake aliyekuwa amejawa na huzuni, aliyekuwa amejawa na huzuni, akampelekea mtoto wake.